Kulikuwepo kijana aliyealikwa kujiunga na kundi la kupata pesa za haraka haraka kwa njia za haramu. Kila mtu alimwambia usikose hii nafasi bwana, lakini ndani ya moyo wake alihisi si sawa. Akasema, hapana, sitaki mafanikio ya haraka yanayovunja moyo wangu au yatakayovunja moyo wangu. Miaka kadhaa baadaye aliona wale waliokubali wakiingia matatizoni. Hapana yake ya wakati ule ikamwokoa si tu kisheria bali kimaisha. Ni funzo gani tunapata kutokana na motisha hii ya leo? Hapana ni ngao ya mwenye maono. Usikubali kila ombi au shinikizo, peer pressure. Si kila fursa ni baraka. Heshima huanza pale unapojua wapi pa kukataa. Sema hapana kwa haraka ili usiseme pole baadaye au yamenikuta, yamenikuta. Kuna rafiki yangu mmoja huwa kila siku ananiambia ukiletewa opportunity yoyote iombee kwanza, yaani usijifanye kuwa wewe umekamilika. Piga goti lako chini hapo, omba, omba kuonyeshwa mwelekeo, omba kuonyeshwa hii ni sahihi, alafu utaona mambo yanaenda tu. Kweli nakwambia, hiyo ndo motisha.